Mtu wa mwisho kuamini katika haya mataji mawili ambayo yamesalia Simba atayakosa? Yaani kwa hayo mawili mojawapo utakuwa ni mtu wa mwisho kuamini kwamba hawezi kuondoka na taji lolote.
NBC, CRDB Bank Federation.
Utashangazwa na hilo ndugu yangu.
Na nitawaona Simba ni wahuni. Yes, nitawaona Simba ni wahuni kwa sababu wakishindwa kupata angalau trophy moja kwenye msimu huu, mimi nitaona ni sawa sawa na kikundi cha kihuni.
kama Simba
The way wanavyocheza, lakini pressure wanaitoa ni kubwa mno. Leo Yusufu, ukitafuta miongoni mwa timu ambayo inacheza vizuri East Afrika Mashariki na Kati hivi sasa, huwezi ukaacha kuwazungumzia Simba Sports Club. Wameimarika, wamejipata, wanacheza mpira mzuri. Kwa hiyo na sifa ya timu kuchukua bingwa ni ile timu inayocheza vizuri, ni ile timu yenye quality player. Kwa hiyo kwangu mimi nitaendelea kusema ikitokea, inawezekana, ikitokea Simba anakosa angalau kombe moja msimu huu, sitoacha kuifananisha Simba na kikundi cha kihuni, kwa sababu nafasi wanayo, uwezo wanayo na nia wanayo kuchukua bingwa.
Kesho atakuwa na mchezo dhidi ya TRA. Utakuwa ni mchezo wa namna gani ukizingatia kwamba TRA amekuwa miongoni mwa timu tishio sana katika hizi timu za Dar es Salaam, Azam, Yanga pamoja pia na Simba wamekuwa na matokeo mabovu sana mbele ya TRA. Unampa nafasi ya Simba kwenda kwenye hatua inayofuata, zingatia anakutana na mmoja kati ya mpinzani mgumu pia.
Mechi inachezwa wapi?
KMC Complex.
Cheza kwa utunzwa.
Na utakuwa ni mchezo wa pili Simba kucheza KMC.
Mcheza kwa utunzwa. Yaani always Afrika iko hivyo. Ukicheza nyumbani kwako una asilimia 60 za kushinda mechi. Mgeni tunaweza tukampa asilimia 40, tunaweza tukampa asilimia 30. Lakini kikubwa ambacho kinanifikirisha kuona Simba anakwenda kushinda hiyo mechi, ubora wa Simba, lakini namuona TRA atakuja kwa lengo la kulipa kisasi. Watu wanasema ukiwa unataka kulipa kisasi, hakikisha uwe na silaha kuliko yule mtu ambaye unataka kumlipa kisasi. Sasa mimi naye tujiulize, silaha za TRA na silaha za mnyama, zipi silaha ambazo zinaweza zikamzuru mwenzake?
Kuna CHOBWEDO.
Sawa, tunazungumzia silaha alizokuwa nazo TRA na silaha alizokuwa nazo Simba Sports Club. Zipi silaha ambazo wewe kwa macho yako unaweza ukaona silaha hizi zinaweza kumzuru mpinzani wake?
Lakini Dossa, Si mechi ya juzi tumeona Yanga alikuwa na silaha zote, alikuwa na kila aina ya silaha lakini akapoteza.
Yes.
Kwa hiyo pia inawezekana pia Simba mchezo wa kesho akapoteza.
Nimekupa mcheza kwao, nipo kwenye hoja ya kimsingi. Mcheza kwao, kaangalie mechi ya Yanga na Dodoma, nani alikuwa mwenyeji? Jibu ni rahisi, Dodoma alikuwa mwenyeji, mechi ya ichezwe kwao, lakini kapelekwa wapi? Singida. Bado anaendelea yeye kumiliki kwamba ni mwenyeji. Kwa hiyo kile kitendo cha Simba kuwa mwenyeji dhidi ya TRA ndicho kinanipa asilimia kubwa kwamba Simba anakwenda kushinda ule mechi. Lakini how about quality kati ya Simba na TRA? Bado jibu ni moja, kati ya TRA na Simba, Simba ina quality kuliko TRA. Inawezekana ikawa watu wanazidiana kwenye ushindani, lakini bado naamini kwenye quality aliyokuwa nayo Simba ni tofauti kabisa na quality aliyokuwa nayo TRA, na ndio maana mimi kuniuliza swali kama hilo na kujibu kirahisi, mechi hii ina magoli 2 plus, yaani wale watu wangu wa GG mechi wanaondoka nayo, mtu anachukua hata chuma mbili chuma tatu.
Sawa, turudi kwenye swala la uwanja. Stori kubwa hivi sasa ni ujenzi wa Young Africans. Kwa mujibu wa Engineer Hersi Said, leo ujenzi umeanza rasmi. Kama ulikuwepo jana, nakumbuka pia tulionana ndugu yangu, ukapona chupu chupu. Tuanzie kwenye swala la uwanja. Ni kweli Yanga wako serious kwenye hili na tunatoka kwenye ile kauli ya kwamba uwanja ulikuwa kwenye laptop, sasa unaenda kuwa rasmi na watu wakaanza kushuhudia sasa ile ahadi ya engineer ambayo aliahidi kwamba atajenga uwanja.
Yes, kwanza niwapongeze. Ni hatua kubwa sana wamefikia, kwa sababu sio kitu kirahisi. Unachukua viongozi mbalimbali wa kiserikali, taasisi mbalimbali kwenda kuweka sehemu moja, alafu kuambia kwamba mimi nataka nifanye jambo kama hii. Kwa hiyo siwadai kwenye lile, lakini kikubwa zaidi kilichonivutia ni 50 kwa 50.
50 kwa 50 imekuwa gumzo sana. Wewe unaionaje hii 50 kwa 50 kwako, mnaiweka kwenye mtazamo upi?
Kwangu mimi 50 kwa 50 itatusaidia sisi kama Yanga. Itatusaidia moja, itatupunguzia matumizi ya pesa kwenda kutumia sehemu nyingine, mfano kwenye kiwanja cha mazoezi itatusaidia sana. Lakini mashaka yangu mimi niseme Hata na hasira na timu zao.
Ngapi mashaka yako kwenye hili kaka?
Watu wana hasira na timu zao. Yusufu, 50 kwa 50 ni nzuri brother, ni nzuri kwa sababu duniani kote tumeona hakuna tajiri ambaye ameinvest kwenye klabu alafu akaweka usawa, yaani kwamba ikitokea shilingi 100 wewe utachukua 50, mimi nitachukua 50. Lakini tunaweza tukauliza maswali ambayo pengine yasiwe na faida, kwa sababu uwanja ndio unajengwa. 50 kwa 50 tumeshakubaliana kwamba tajiri anachukua 50 na sisi kama klabu tunachukua 50. Swali, itakuwaje siku ambayo sisi kama klabu tukiamua leo tumechokana na tajiri?
Mnataka tajiri mwingine? Hapo ndo maswali ya watu yalipo.
Ha?
Swali
Tumekaa na tajiri? Yes, tumeona kwamba tajiri tumeishi naye miaka mingi, lakini sasa lengo letu sisi tunataka kubadilisha na tajiri, tunafanyaje? Lakini pia tulipaswa kujua ama kufahamishwa uhusiano ule wa tajiri na klabu upo kwa muda gani. Ni vyema pia tungefahamishwa. Lakini ikitokea tumejenga uwanja umeshakamilika, uwanja umeharibika, sisi kama klabu tunahusikaje? Sababu sisi vyanzo vyetu vya pesa ni kutegemea wanachama, na wanachama wetu sisi tunawajua, mashabiki wetu tunawajua, tunaweza tukaweka pale mashabiki 20,000, lakini mashabiki wakaingia 2,000. Unaweza kumwekea shabiki kiingilio 10,000 na bado akaendelea kulalamika. Sasa uwanja umebomoka, sisi vyanzo vyetu vya mapato ni kidogo, inatakikana bilioni 1. Klabu itakuwa ina uwezo wa kutoa milioni 50 na tajiri anayo nafasi. Je, klabu itakuwa na nafasi hiyo?
Mtachanga wanachama.
Tuendelee kuchanga? Yes.
Kwenye hilo hilo watu wanasema hizi ni kama drama. Wakirejelea miaka kama 7 iliyopita waliwahi kuona pale Jangwani panatifuliwa tifuliwa kuonyesha kwamba uwanja wanataka kujenga ila haukujengwa. Je, na mwaka huu ni drama au mwaka huu kuna kitu kitatokea?
Ukizingatia tunaelekea kwenye uchaguzi.
Mimi lengo langu ni uwanja. Na mimi niwaambie, JD aliwahi kuimba wimbo wake siku hazigandi. Miezi 18 sio mbali, ni karibu mno. Mimi kwa nia yangu ya dhati kabisa naendelea kuombea njema afya wale viongozi, akiwemo Hersi, akiwemo na JSM. Miezi 18 ni michache mno, hususan ikiwa umetarget jambo lako kubwa. Kwa hiyo majibu kama haya, kama itakuwa ni propaganda, kama ni siasa, mimi nadhani tutoe muda. Muda ukifika tutakuja kulijibu. Lakini kuhusiana na swala la kiuchaguzi, uchaguzi upo kweli. Nani anaweza kumng'oa Hersi? Hata bila huu uwanja, nani anaweza kumng'oa? Jibu ni hapana. Mimi nafikiri tustiki kwenye mambo ambayo yamejadiliwa jana, ambayo yatakuwa ni faida kwa klabu, vile vile pia itakuwa na faida kwa mwekezaji. Uwanja ule jana tumeuona una mambo mengi ndani yake. Uwanja utakuwa una hoteli, uwanja utakuwa na sehemu za biashara mbalimbali, si ndio?
Medicine pia.
Kila kitu. Nani muhusika kwenye haya mambo? Si kuna hoteli? Hoteli hii Yanga itachukua asilimia 50, vile vile na tajiri pia atachukua asilimia 50. Haya ndio maswali sisi tunapaswa kufanyaje? Tuyaulize, tuyajue. Unaona vizuri? Kuna mambo mengi, kuna maduka, klabu itanufaika vipi? Kuna sosi mbalimbali za mapato mule. Klabu, je, tutaendelea kugawana 50 kwa 50 au tajiri tunamwacha kwenye ile 50 yake huku kwingine atatuachia? Haya ndio maswali nyinyi mnatakiwa mtufikishie kule tujibiwe. Lakini mambo mengine mengine haya mimi nitashindwa kuwajibu sababu muda bado haujafika, Yusuf. Yes.
Sawa, tukibaki hapo hapo. Jana ilionekana pia kuna video inasambaa sana ikizidi kukua taharuki. Wewe na Godi Yanga inaonekana Mlikuwa kwenye sintofahamu, hali ambayo ilipelekea kuonekana kama mnapigana. Kuna ukweli wowote kwenye hili ama ilikuwa ni propaganda?
Tulionekana tunapigana au ilionekana kwamba mimi nazongwa? Ha?
Lakini kwenye harakati za kupigana si lazima ujitetee.
Mimi nimeweka mikono yangu chini, mimi nilimshika mtu? Jambo lile, Yusufu, limetokea mbele ya taasisi ya Yanga na jambo lile lipo kwenye taasisi nyingine. Kwa hiyo kila taasisi inafanya kazi kwa muda wake. Muda ukifika, majibu haya ya maswali yako nitaja nitakupa, lakini kwa sasa jambo hilo lipo kwenye taasisi nyingine na inaendelea kufanyiwa kazi.
Lakini vipi, ulipigwa na hali yako ipoje sasa?
Mimi niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nilipitia changamoto kidogo, lakini mwisho wa siku nikawa niko sawa, na kwa sasa nipo sawa kama vile unavyoniona. Lakini jambo hilo ilikuwaje nini? Jambo lipo ndani ya taasisi mbili tofauti, kwa hiyo tuliache kwanza.
Kwa maana tayari viongozi wa Yanga wameshaliingilia na kuangalia namna gani ya kulitatua.
Nimezungumzia hususan kwa taasisi nyingine. Yes, kwa taasisi nyingine.
Maana Masuala ya kiserikali sasa.
Kwa taasisi nyingine.
Taasisi gani hiyo, Dossa?
Taasisi nyingine. Zipo taasisi nyingi, kuna taasisi ya kiusalama, kuna taasisi ya kiulinzi, zote zipo zinaendelea kuchunguza, mwisho wa siku majibu utapata.
Lakini matukio kama haya yanakuwa na faida gani kwa nyie mashabiki?
Matokeo kama yale? Mpira ni hisia, na kwenye mpira kila mtu ana hisia yake. Inawezekana kuna mtu akalipokea tofauti na kuna mtu akalichukulia tofauti, lakini binafsi mimi sikuwa na changamoto yoyote na mtu ambaye anahisi kwamba nina mkwaza, ila kwa kuwa bado lipo kwenye sheria tuliache hivyo hivyo, kwa sababu nitalitolea maelezo kwa siku nitajikamata mwenyewe.
Tayari mwanasheria yupo na kalivalia njuga.
Alipo kwenye taasisi yake. Tuliache, lipo kwenye taasisi yake.
Sawa, tumalize sasa nafasi ya Yanga hii leo. Unamuona akienda kwenye hatua inayofuata? Na Allan Okello ataendeleza ile rekodi yake ya kufunga kwenye kila mchezo?
Allan Okello ni mchezaji mzuri, mchezaji bora kabisa, lakini Allan Okello leo anatakiwa kuonyesha maajabu yake kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, uwanja ambao Pacome alishindwa, uwanja ambao Stephane Aziz Ki alishindwa, uwanja ambao Fiston Kalala Mayele alishindwa. Wacha tuone kwa Allan Okello utafanya nini, lakini naendelea kusema miongoni mwa mechi ngumu kwa Yanga ni Meja Jenerali Isamuhyo. Huenda tukapata kitu cha kuzungumza baada ya mchezo.
Tumalize na issue ya Diarra. Utashangaa hii leo Diarra kumuona akicheza?
Sitoshangaa.
Utoshangaa.
Sitoshangaa.
Na utajiuliza swali lolote.
Sitajiuliza swali lolote.
Shukrani sana.
Asante sana.